ALETHIATIME. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtumishi yoyote wa Mungu. Narudia, hakuna mtumishi yeyote, naandika kwa herufi kubwa, wa Mungu akudanganye ya kwamba anajua mambo yote. Hayupo, hayupo. Watumishi wote wanafunuliwa kwa sehemu. Kila mmoja ana neema aliyopewa. Paulo naye anasema, na mimi kwa kadiri ya neema niliyopewa kama mkuu wa wajenzi, anajieleza sifa zake. Lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kiko wazi, tunafahamu kwa sehemu, lakini ipo siku tutayafahamu yote sawa sawa kwa ukamilifu. Hebu iandike hiyo, maana ni pointi nzito kidogo, ni muhimu ukaijua imeandikwa wapi. Itakusaidia sana hasa katika kizazi chetu hiki ambacho Mungu yupo, watumishi wake wapo, lakini iko hila ya shetani ya inawadanganya watumishi. Narudia, ni hila ya shetani inawadanganya watumishi wenyewe. Ziko njia zinatumika, wakati ufaao tutajifunza tu, za shetani kuwadanganya watumishi wa Mungu. Lakini yeye kama baba wa uongo, wapo watumishi anawaingia kama muongo akiwadanganya, wewe ndiye. Na Yesu akasema nyakati za mwisho watakuja wakisema mimi ndiye, mimi ndiye. Shetani anaingiza roho ya kuwafanya waseme mimi ndiye. Ndiye nani? Ndiye mpakwa mafuta, ndiye ambaye umepewa neema kuliko wote, ndiye ambaye umekubalika kuliko wote, na majina mazito mazito watajiita waheshimiwa, wakurugenzi, wafalme, kila majina makubwa makubwa. I don't care about majina yao, wana uhuru kama mimi ninavyoitwa Bishop Florence na mwingine ajiite, lakini tumjue tu shetani wakati ambapo anakuja kama shetani, ya kwamba pamoja na mafunuo yoyote mtumishi wa Mungu ulio nayo unafahamu kwa sehemu. Usije ukadanganywa na shetani kwamba wewe una neema ya uungu, unajua yote, wewe ndio kila kitu, hakuna mwingine, Mungu amekupa neema. Mimi nakwambia hata kama unatokewa na roho kwenye maono inakuletea maneno ya hivyo, neno la Mungu alijipingi. Nitakusomea linasema wapi? 13 wa Korinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Unasikia maneno ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wote, naomba niongee na sisi kwa sababu tuna nafasi ya neema kwa Mungu, lakini tunatafutwa na shetani pia. Ni lazima tukamjua Mungu wetu, tukajua na limitations. Kuna mipaka ambayo Mungu amewapa wanadamu. Hakuwapa tu mipaka ya nchi, mipaka ya ardhi, ametupa hata mipaka katika maarifa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati nasema ziko siri. Siri ni siri za Bwana. Yako pia yaliyofunuliwa. Hayo yamefunuliwa kwetu sisi. Tuijue sheria hii, tujue tu yatupasayo, tuyatende ili tuende kwenye ukamilifu. Alethia Time ndio kipindi chako. Bishop Florence Ndaki naendelea kutoka hapa, na nikukumbushe ya kwamba mafundisho haya mazuri kabisa unayapata YouTube kwenye akaunti ya Bishop Florence Ndaki. Utapata kabisa kwa njia ya video na utafurahia mafundisho yetu yote. Karibu tuendelee. Tumeanza mfululizo wa vipindi vya kumjua Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Lakini ninapomtaja Roho Mtakatifu, nimekuomba ukinisikia nasema Roho Mtakatifu usipate picha ya roho moja. Biblia inasema ziko roho saba ziko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa tutaenda kuangalia mapana ya hizi roho saba za Mungu kwa kadiri ya zilivyofunuliwa. Haleluya.
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.